Mara 20 watafungwa mara 20.
Ah, soro.
Sisi tuna password zao na tunawekea dozi. Mechi tunaenda na dozi gani? Na maana hii mechi walikimbia ilikuwa dozi ya goli 8. Tulikuwa tunataka kwenda kuvunja klabu yenyewe.
Unakumbuka nini wakati ukimfunga goli 5 mnyama Simba Longos?
Nilichokikumbuka mimi, Simba anakufa goli 5 kitu kimoja. Kuna shabiki mmoja alijisahau kuondoka anaitwa Kisugu.
Eh?
Kuna shabiki mmoja alisahau kuondoka akabaki mpaka saa 2 usiku Kisugu.
Hakuamini kile kilichotokea.
Chuma 5 hiyo. Akaganda pale uwanjani mpaka saa 2 usiku.
Ni kama wao walisema hiyo mechi ni kama kuna baadhi ya wachezaji walihujumu timu.
Sasa hiyo juu mpaka leo wanavyofungwa bado kuna wachezaji wanahujumu. Sisi tutawafunga mpaka Mohamed aseme basi.
Eh?
Tutawafunga mpaka Mohamed aseme basi.
Leo tuzungumzie hii. Unapomwona Engineer Hersi pale ndani ya Young Africans, ukimpeleka Simba Sports Club, naamini yule rais wao Mohamed Dewji ni mtu wa boli kumzidi Engineer Hersi sasa hivi.
Ukizungumza El Saidi kwenye hawa marais wa vilabu huwezi kumfananisha na mtu yoyote. Huyo mtu kaja kuweka alama zake ambayo hata kama akiondoka hakuna mtu anaenda kuvunja alama hizo. Yule ndo anaenda kuwachukua La Liga kuwaleta nchi hii.
Eh?
Alienda kuwachukua La Liga kuja kuwaleta nchi hii kufuata mfumo. Watu wengi akajua akamuona huyo hana akili sijui nini.
La Liga
La Liga walikuja hapa kuwafundisha Yanga mabadiliko. Yanga ndio inatoka kwenye bakuli na kukumbusha. Ndio nakuja mwanaume ndio anakuja. Ndio anaanza kuingia kwenye mpira mwanaume. Akaleta La Liga hapa, Yanga akaenda kwenye mabadiliko, tukamtafuta sio. Tukapata sio, tukaenda awamu ya kwanza.
yule Senzo Mazingira.
Sasa mazingira. Tukaenda awamu ya kwanza. Klabu bingwa tukaenda kutolewa na Nigeria.
Je,
Tulienda kutolewa na Nigeria Juma Shabani, sawa, na Alidi Aucho, Feston Kalala Mayele walikuwa bado hawajapata vibali. Baada ya kutolewa kule
Haji Manara hapo akazungumza kwamba mlifanywa figisu nyingi.
na corona, tukarudi. Baada ya kurudi mwanaume akakaa chini akameza mate. Tukaenda tena. Si ushaelewa? Baada ya kwenda tena tukatolewa na Ibenge, tukaangukia shirikisho. Sawa?
Huko mnafungwa moja, kule moja moja.
Kule moja moja na Ibenge. Tunaenda shirikisho, alitoa suluhu hapa na Klabu Africain.
Bila bila.
Bila bila watu wote wakazomea, wakasema kocha hafai na yeye hafai. Mwanaume akachukua begi akaliweka mbegani, sema wanangu twendeni kazini.
Mwanaume nani hapo?
El Saidi wewe ndio mwanaume nchi hii. Akaweka begi begani tuenzetu kule. Tukaingia ndani ya Tunis. Dakika za jioni kabisa, bwana harusi Stephane Aziz Ki ananyanyua watu. Waarabu wanaanguka wanazimia. Wanaume tulivyopita hapo break finali.
Eh?
Tulivyopita hapo break finali ndio timu ya kwanza nchi hii kucheza kombe la shirikisho finali. Hakuna timu yoyote. Na kama kuna timu mwambie kuonesha medani.
Wao wanasema wako robo na kule ni safari ya muda kuna wanafika.
Robo.
Na walishawahi kufika 1993.
Sio wapo robo. 93 mimi nipo ndio mwaka nilomaliza darasa 7. Nataka nikwambie Simba alitoka hapa kwenda shirikisho. Kwanza shirikisho 93 hamna. Hii watu niweke wazi leo. 93 shirikisho hakuna.
Ni kombe la ushindi.
Kuna kombe la washindi, kombe la kafu na kombe la klabu bingwa.
Kipindi hicho kabla haijaitwa klabu kombe la shirikisho, ilianza kuitwa kombe.
Sisi kombe la shirikisho la meki hii inakuweka sawa. Sema ukienda sehemu nyingine watu watakucheka.
Unaweka sawa tena wakati ile hali. Kwani kabla ya kuitwa kombe la shirikisho?
Kombe la shirikisho imeanza mwaka 2000 kuunganishwa makombe mawili. Kombe la shirikisho mwaka 2000 imeunganishwa makombe mawili, kombe la washindi na kombe la kafu likaitwa kombe la shirikisho. Nani kafika finali zaidi ya Yanga?
Wao kabla ya kuitwa kombe la shirikisho wanachokidai 1900
Kombe kabla hajafika kombe la shirikisho, kabla hajafika kombe la shirikisho kulikuwa na kombe la washindi na kombe la kafu, shirikisho alipo.
Wao wana
Wao basi tumalize data mmoja. Wao walienda hapa nafasi ya ngapi? Wao walitoka hapa nafasi ya ngapi?
Tuendelee, mimi sikumbuki.
Ukumbuki?
Lakini kwenye kumbukumbu zangu walishawahi kucheza fainali.
Sasa mwaka 93 kombe la Muungano, maana walikuwa mabingwa wanatoka kwenye kombe, mabingwa wanakwenda kombe la Muungano kati ya Zanzibar na kule. Sawa? Tanzania bara bingwa alikuwa Pamba.
Unakumbuka? Simba alikuwa wa pili. Kule alikuwa Mwandege na Jamhuri. Sawa? Kwenda kucheza kombe la Muungano, Mlandege ikawa nafasi ya kwanza ndio bingwa wa Muungano. Wa pili alikuwa Pamba. Sawa? Wa tatu akawa Simba. Haya, Simba anaendaje kucheza fainali kombe la shirikisho?
Kwa nini kilitumika
Ah, nisikilize basi. Ndio inabidi watu niweke sawa. Mlandege ilienda kucheza kombe la mabingwa. Pamba ilienda kucheza kombe la washindi. Ndio maana yake sasa hivi tunasema kombe la nini? La shirikisho.
na Simba?
Alienda kucheza Pamba. Simba alienda kucheza kombe la Kafu linadhaminiwa na Abiola. Na ile kombe lile lilichezwa mwaka mmoja tu, halijachezwa tena mpaka leo. Ndio mwaka huo waliocheza Simba huo ndio hajachezwa tena mpaka leo.
Sasa mwaka huo kama kuna uhusiano gani kati ya kombe la Abiola na kombe la Ushindi?
Sasa unaniambiaje kombe la washindi ndio mtu wa pili anakwenda. Ndio kama sasa hivi unavyoona bingwa anaenda kwa bingwa, mtu wa pili anakwenda shirikisho. Sasa unaniambiaje akacheza shirikisho finali? Shirikisho muungano wa makombe mawili. Kombe la Kafu na kombe la shirikisho na kombe la washindi likachanganyishwa mwaka 2000 ndio likaitwa kombe la shirikisho. Sasa utaniambiaje Simba kafika?
Kwa hiyo Simba alikuwa bingwa wa kombe la Ushindi.
Sio bingwa, akacheza finali kombe la Kafu wanadhaminiwa na Abiola.
Alafu akaenda kucheza na nani sasa?
Mechi na Stella.
Na Stella Abidjan.
Kule anatoka bila bila, hapa akaja kuchukua chuma mbili.
Kwa hiyo ambayo
Mwinyi yupo uwanjani anauliza Lunyamila yuko wapi?
Mwinyi
Ali Hassan Mwinyi yupo uwanjani anauliza yule Lunyamila yuko wapi? Akamwambia Lunyamila sio timu hiyo Yanga Afrika unaitaja.
bora kama
Ah, kweli waliokuwepo kama kumbukumbu wanayo kweli. Mgeni rasmi alikuwa Ali Hassan Mwinyi, ndio akauliza jamani Lunyamila yuko wapi? Akaambiwa Lunyamila acheze hapa baba, Lunyamila anacheza Yanga Afrika. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema babu yetu Ali Hassan Mwinyi.
Kwa hiyo Lunyamila kipindi hicho ndo alikuwa
Ah, babu hatari hiyo babu. Lunyamila ndio mwenye historia ndani ya ligi hii. Lunyamila sisi tumeenda Uganda kucheza kombe la Afrika Mashariki na Kati. Sisi tumeingia finali tunacheza na FC, na Villa mwaka 98 ya Uganda hiyo. Lunyamila alimpiga chenga mtu mpaka akavunjika kiuno. Magari yote Uganda alikuwa anaandikwa Abdul Jonas Lunyamila. Hiyo mpaka leo hatujapata winga kama Lunyamila nchi hii. Kama unavyoona kwenye ligi kuu, kuna kwenye ligi yetu nchi nzima hii hatujapata winga kama Lunyamila.
nchi au kwenye ligi yetu. Ule Mpanzu na
Sasa unakuja kunaonyesha taila na wenye akili timamu. Kama sasa hivi tunaongea mafuadi wazuri wazuri, bado nchi hii hajafika forward yoyote kama Mohamed Hussein Machinga daima. Hizo ndo watu wameacha rekodi zao kwenye mpira huu. Mohamed Hussein Machinga daima kamaliza kwa goli 26 hana penalti. Mpaka leo hii wachezaji wetu wanakuja miaka nenda miaka rudi, wanazitafuta goli 26 hazipatikani. Tunakuja kwenye sakata letu huku tumetoka. Tunawaomba shirikisho twende kasi.
Mimi bado nataka turudi kwenye kwa upande wa Engineer Hersi, bado hujanipa mazuri yake.
Engineer Hersi ndio yeye mtu wa kwanza
Kipindi kile wakati anavaa begi sasa wanakwenda kule.
kwenda kule sasa. Kule ndo akaenda jamaa akapigwa, akarudi hapa watu ndo akaanza kupigwa, akapigwa nusu finali. Nusu finali akaja akapigwa Marumo nje ndani. Tukaja finali. Finali Yanga akakosa kwa kanuni, sio kufungwa. Finali Yanga akakosa kwa kanuni, sio kufungwa.
Pigwa hapa 2-1.
Hapa tukapigwa 2-1 kule uwanja. Sasa nataka kukwambia sasa, ndio ukitaka kuona kama kuvunja mechi angevunja Yanga. Yanga hotelini wamefuata kufanywa fujo. Na wala mazoezi hawajafanya kwenda kucheza mechi inayofuata. Finali hawajafanya mazoezi Yanga Afrika.
Siku moja kabla ya mchezo.
Siku moja kabla mpira vurugu mtindo mmoja. Elsa akamwambia tulieni vijana sisi tukacheze mpira. Kufika mapema ndo Juma Shabani soda ya Pemba ndombolo ya solo wanakufa nyumbani. Uwanja unapigwa mabomu. Kiki. Watu hawajavunja mechi hata nini. Sisi tunatoka tunakosa ubingwa kwa kanuni, tunarudi zetu. Mwaka unaofuata Yanga mpaka robo finali inaenda kulazimishwa kutolewa.
Inaenda kivipi hapa?
Kulazimishwa kutolewa. Tumeenda robo finali, tunapangwa robo finali tunacheza na Mamelodi Sundowns. Mechi hapa buyu kwa buyu. Mechi ya pili inaenda kupigwa South Africa, wanaume wamefika South Africa. Dakika 86 bwana harusi Stephane Aziz Ki ndende imo. Wanakataa kwa sababu timu ya rais. Kwa sababu timu ya rais. Yanga anatolewa kwa fitini.
Na hujuma.
Na hujuma, sisi tunaondoka zetu. Huyo Saidi
Kwa nyinyi mnaamini mlikuwa hujuma, sio kama mwamuzi alisimamia sheria zake 17.
Kwani rais baadaye alisemaje rais?
hujuma. Kwani baadaye sisi tushatoka tushaumia, anakuja rais wa CAF anasema lile lilikuwa goli, sema mwamuzi.
Mwalimu Makafa anasema
Lile lilikuwa goli mwamuzi tu. Sasa watu waambie wao tokea wacheze robo. Waliwahi kufanya vitu kama hivyo? Tokea waanze kucheza mashindano yao, wamewahi kufanya mambo kama hayo?
wana historia kubwa, unajua.
Historia hakuna duniani historia ya kufika robo finali. Nikuulize wewe, nani kaza robo finali nyingi duniani? Kombe la dunia wacheza robo finali nyingi nani?
Simba hajitapi kama anacheza robo finali.
Si ndio anachokwambia hao wakubwa wamecheza robo finali nyingi, utasikia watu wa Simba wengi kumbe watazimu.
Simba wao wanachokisema wanasema zile za robo finali ni kazi zao.
Vichwa hawana. Kazi za gani? Hakuna historia duniani ya kufika robo finali. Kuna historia aliocheza finali nyingi. Ukisema aliocheza finali nyingi duniani unampata wa Uholanzi.
Hebu tumalize na hili hapa, mimi nataka kulimaliza. Leo hii unaamini katika kundi ambalo mlokuwepo nyinyi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, angekuwa kundi lile yuko Simba na nyinyi mngeenda kwenye kombe la shirikisho, nyinyi mnadhani Simba kwenye kundi lile asingetoboa?
Angekuwa anashika mkia.
Eh?
Angeshika mkia.
Tuziangalie kwanza timu zilizokuwepo kipindi hicho. Young Africans
Aha.
alikuwepo Al Hilal,
Zamalek Mazembe.
alikuwepo Siaka, Katikini Baba Masa.
Na Mazembe. Mazembe tokea ianzishwe Simba kafunga Mazembe lini? Mazembe tokea ianzishwe, maana Mazembe inamla Simba ndani nje.
Mazembe,
Inamla Simba ndani nje.
lakini si kwa Mazembe hii,
Mazembe amekuja kumla Simba hapa kina nani, kina Mbwana Samatta, kina nani? Toa Ulimwengu, Samatta kaondoka, Mputo kaondoka, wanakuja hapa bila bila wanakwenda kule wanaanza kupata goli moja, kina Mkude wanashangilia wakapigwa chuma nne. Si Mazembe mbovu? Ipo Zofurari na Katumbi hayupo, kashakimbia vita. Anakimbizwa. Mazembe gani sasa? Sisi tunawafunga Mazembe mara zote, Katumbi yupo. Sisi tunampiga, sipigwa.
lakini kafungiwa usajili, unajua eh?
Sisi tunampiga Mazembe. Awamu ya kwanza hajafungiwa usajili. Awamu ya kwanza sisi tunampiga Mazembe, tunaondoka Mazembe. Katumbi anafukuza kocha uwanjani. Historia ambazo ameweka Yanga ndani ya Kongo. Hii tulipo ya pili tunaenda kumpiga Mazembe nyumbani, tunatoa suluhu nyumbani kwake Mazembe, sisi tunapigwa na watu wanapokonywa simu. Wao wamewahi kufanywa vitu kama hivyo Kongo.
Wewe unataka kuniambia kwamba Simba angefungwa na Mazembe nje,
Simba Kongo kai kashachukua mpaka chuma tano, unazungumza Yanga kai kufungwa Kongo chuma tano. Au Yanga umemsikia hizi siku karibuni kuna mtu kamfunga goli tano Yanga?
ile si inaitwa karibu.
Karibu gani? Usizungumzie Yanga bwana na watu wana utanikera ndugu yangu bwana wewe.
Kwa hiyo poa, Mazembe angemfunga Simba nje ndani, mwingine wa kumfunga Simba nje ndani,
Ibenge. Kwa hawa.
Ibenge angemfunga Simba nje ndani.
Sisi tumempiga Ibenge kule kwao, tumeshikilia bomba si ndogo. Niambie Simba wao kushikilia bomba. Simba akipushiwa sana anaweka mwenyewe.
Ila watu wa Simba wenyewe wanachosema kwamba nyinyi mliuza ile mechi.
Nakwambia tatizo la Simba kuna kitu kimoja nikwambie. Simba hata sasa hivi hata robo finali. Wale Al-Masry kama wataamua wapushi, Simba wanaona ngoja tuulize mashambulizi wanajiweka wenyewe goli.
Je, eh?
Ndio Simba kuwashambulia sana tu. Wanajifunga kusudi upunguze mashambulizi.
Kwa Simba hii muione ikifika fainali.
Hakuna hapo bwana, njoo vunje kadi yangu ya Yanga.
Eh?
Njoo vunje kadi yangu ya Yanga ikifika finali. Leta masiala.
Simkatie mtu tamaa.
Unafanya masiala kufika finali eh?
Nasoro, simkatie mtu tamaa.
Nakwambia tena unaona masiala kufika finali. Kuna kigogo hiki hapa Al-Masry. Watu wanaona mbovu yule. Wewe utakuja kuniambia mechi zake. Na akitoka pale anaenda kumkuta Zamalek.
Zamalek Simba na wakwambia wana kisasi naye.
Subutu. Amuulize piramidi Zamalek nani? Wewe akamuulize kina Festoni Kalala Mayele. Huyu Zamalek sasa hivi nani?
Kaingiza uwanjani Ahali kaogopa kupeleka timu.
Al Ahly kakimbia kama alivyokimbia yeye. Sasa Zamalek National kakimbia kama alivyokimbia Simba kwa Zamalek.
Eh?
Shajua na
Unaona mazali alisha kila kiangalia anaona mafuadi wangi kosa tano. Unaona masiala.
National kafanyaje?
Kakimbia kama alivyokimbia Simba, kila akichungulia National anaona tano. Kila akichungulia huku Simba akichungulia anaona nane. Tusipeleke ndugu zangu, tusipeleke. Unaita masiala.
Wakaanza
Sasa kwa mfano Simba sasa wamepata alama. Wangepigwa nane sifezea.
Sababu sasa hivi lawama, wangepigwa 8 sifezea. Tungewakosa ndugu zetu wengi, afadhali wamekimbia. Wangekufa watu wengi.
Eh?
Wangekufa wengi.
Simba hii ya Rais Mohamed Dewji ya Mangungu.
Nakwambia wangekufa wengi bako na ndugu yangu. Tena kuna hapa kwa Dumba huku tungempata ndugu yetu mmoja lazima angekufa Nchaulo.
Eh?
Kuna mtu mmoja Nchaulo hapenda sana Simba, kama angekuwa goli 8 sasa hivi tukishamfukia. Afadhali walivyokimbia.
Bwana, mimi nikushukuru sana, niweke nukta sana kwa leo.
Asante sana ndugu.